Watafinya ule. Tuende. Wanabeba yeye. Wanaenda naye. Nani? Kio nani tuende? Unataka kutoroka? Tunatoka nini wewe? Kuja hapa. Kuja hapa. Unataka kutoroka? Tuende hivi jamaa mwingine hapa.
Amechukua simu yangu.
Wewe nani shikoje mdemu asitoroke? Nani fuata huyo nimeshika hawa? Shika huyo.
Wewe.
Na ni kwa nini sasa unanidhalilisha? Kwa nini unanifanya madharau? Sasa boyfriend atakwambia ukose kwenda shule. Ile shule nililipa school fees na shida. Unajua hata ni loan nilikopa. Unajua nilikopa loan ndio uende shule usifukuzwe.
Mama aliniambia nitarudi.
Na unakosa shwari. Hii ni aibu gani?
Mama pole.
Maureen, hii ni aibu gani?
Pole mama.
Hii ni aibu gani shwari?
Pole mama.
Na ile kitu naweza niambia ni pole. Sasa saa hii juu nimesikia si mara moja ama mbili mumeonana nao wanaume wako. Ushapimwa? Umepimwa?
Pole.
Hata hujui kama uko positive saa hii tunaongea hivyo.
Pole.
Leo unalala ndani.
Hapana.
Kesho ufikishwe kotini. Tutajua kama utasomea hiyo jela ama utasomea shule za kawaida.
Welcome to Kituo Smart KE TV. Na mimi sitaki kuongea sana. I just want to take this time to give out this chance to mom. Mom, ulisema unaitwa nani tu kujuana sana?
Mimi naitwa Mama Maureen.
Oh, Mama Maureen. Jina yako mama?
Oh, naitwa Kezia.
Unaitwa Mama Kizia. Oh, sisi hapo hatutaki Mama Maureen, tunataka ile Kizia. Mama, I think this is the time mimi nataka uulize huyo msichana maswali ya kuelezea kwa msitu alikuwa ameenda kufanya nini na hizo vitu zote, kwa sababu pia alikuwa amefurahia kwenda kwa hiyo msitu. Na maybe muulize juu kama mama. Nani? Utaongelesha mama vizuri Maureen?
Nitaongea.
Mama, this is the time. Shika hii kitu, ongelesha msichana wako vizuri kama mama. Akileta ujinga mama, nyorosha yeye.
Maureen.
Karibu. Mama, hiyo unabeba juu kidogo.
Maureen,
Ndio ifikie sauti.
Mama,
Ishikie tu hapa hivi.
unanisikia?
Yeah.
Unanisikia?
nakusikia mama.
Nimekuita mara ngapi?
Matatu mama.
Ninataka kukuuliza Maureen. Ulikuwa unielezee tu kama mama. Hii story ilianza lini? Hii maneno ilianza lini? Ndio nijue, nataka kujua tu vizuri vile ilianza. Tafadhali.
Mama, unajua tu kama msichana lazima ukuwe na boyfriend. Na unaona niko karibu kumaliza shule, so mi niliona nipate boyfriend. So akanipigia simu, akaniambia anataka kukutana na mimi, nikatoka shule saa 7. Nikamwambia acha tukutane, ndiye akaniambia ananipeleka.
Nataka nikuulize tu swali. Nimekuwa nikiongea na wewe? Nimekuwa nikikuambia ugojee umalize shule, kila kitu kiko na wakati wake.
Ndio mama.
Lakini ukaona huwezi nivumilia, huwezi gojea umalize shule ndio utafute boyfriend. Maureen, unajua vile nang'ang'ananga kutafuta hizi pesa ndio nikusomeshe. Unajua kwenye natoanga pesa zangu?
Hapana mama.
Unajua vile nafanya kazi na nguvu?
Hapana.
Unajua? Na ni kwa nini sasa unanidhalilisha? Kwa nini unanifanya madharau? Sasa boyfriend atakwambia ukose kwenda shule. Ile shule nililipa school fees na shida. Unajua hata ni loan nilikopa. Unajua nilikopa loan ndio uende shule usifukuzwe.
Mama aliniambia nitarudi.
Na unakosa shule. Na unakosa kwenda shule.
Si kukosa mama.
Unadanganya unatoka shule ndio ukaone boyfriend.
Nilikuwa naenda kurudi by saa 8.
Nataka tu niambie ukweli, ukweli. Nataka kujua kinaga ubaga. Hii maneno ilianzia wapi? Na imefika wapi? Ndio ifike hata unaenda kwa msitu.
Yeye alikuwa ameniambia na nini, ananipea surprise.
Uende ukaripiwe. Tena kazini yako, kazini. Wewe unajua huyo ni kazini yako.
Alikuwa lakini mama,
Sasa hiyo ni aibu gani kwa familia? Nataka uniambie ni aibu gani kwa familia?
lakini
Niongereshe mimi, sitaki kukuja kupewa stori zenye hazieleweki.
mama
Na nataka uniambie mambo itaeleweka. Ni nini sasa unaniongelesha? Si uniambie ukweli.
alikuwa ameniambia anaenda kunipea surprise.
Surprise kwa msitu.
Alikuwa anasema tunaenda tunapita shortcut tutokee kwa barabara ingine huko mbele.
Na sasa ungeuliwa.
Sikuwa najua.
Ungeuliwa.
Sikuwa najua mama.
Ningesema ulienda wapi? Ulienda shule, ukapotelea shule. Ningesemaje? Hebu niambie.
Mama pole.
Pole ni dawa.
Mama.
Pole ni dawa.
Sasa hii ni shwari, hii ni aibu gani?
Mama, pole.
Maureen, hii ni aibu gani?
Pole mama.
Hii ni aibu gani shwari?
Pole mama.
Na ile kitu naweza niambia ni pole. Pole inamaanisha nini?
Mama, sitarudi.
Hutarudia, hutarudia na umeponea chupuchupu.
Sitarudia mama. Sitarudi.
Unajua umeponea chupuchupu. Isipokuwa ni hao watu wamenipigia simu, ningejuaje? Saa hii ungekuwa wapi?
Mama, sitarudi.
Ingekuwaje? Tungekuwa tunaongea story gani? Hebu niambie. Tungekuwa tunaongelelea nini saa hii?
Sikujua. Sikujua.
Hebu acha kujiririsha hapa, nipe maneno yenye nakwambia.
Mamu, hiyo ni fake, fake, that is crocodile tears. Hakuna kitu analia.
Wacha kujifanya.
Asema alikuwa kwa msitu anafanya nini?
Ongea tu ukweli, msitu ulikuwa umeenda kufanya nini? Juu mimi sijaridhika.
Ama Kivinja akikuja waende wote.
Juu hata wewe utaenda kusema ukweli.
Hapana.
Mimi unanichezea, unanifanya aibu. Saa hiyo na hata sijaisha, nitaisha saa ngapi? Na si shule. Hizo pesa ndizo tunakulanga, hizo unapewa na wanaume.
Hapana, chaji pea pesa.
Ndizo tunakulanga. Si wamesema wamekupea pesa?
Hakuna pesa nipea.
Si unadanganywa, unadanganywa,
Huyu msichana mamu ali. Msichana huyu ali.
Mama, hakuna pesa walini.
unadanganywa. Si wamesema wanakupeanga pesa? Eh? Si umesema
Hakuna pesa.
Hakuna kulia.
wanakupeanga pesa wewe?
Analia aje na hana machozi.
Umesema wanakupeanga pesa. Wanakupea pesa. Kwa nini unanibeba ufara wewe?
Hakuna pesa niapea.
Nataka uniambie. Uniambie ukweli. Sasa itakuwaje? Itaendaje? Sasa hii aibu yote utaweza kuface society na hii nini aibu yote? Mimi nitakuwa napitia wapi? Nitakuwa naongea kwa mama, nitakuwa naongea nikisema aje na vile umenifanya aibu. Na vile najikakamuanga.
Analia nini huyu?
Vile najikakamuanga kutafuta hata pesa. Unanidhalilisha kunidhalilisha kila wakati. Sasa wewe ni mtoto wa aina gani?
Pole.
Wewe ni mtoto wa aina gani? Wewe ni mtoto wa aina gani? Hebu jibu vile nakuuliza.
Mama,
Sasa saa hii juu nimesikia si mara moja ama mbili mumeonana nao wanaume wako. Ushapimwa? Umepimwa?
pole.
Hata hujui kama uko positive saa hii tunaongea hivyo. Si umesoma? Kwani shule nilikupeleka ukafanya nini? Nikutolee ujinga, si ndio? Hiyo ndio ujinga unatolewa. Hiyo ndio ujinga yenye unatolewa.
Bana mama.
Hiyo ndio ujinga yenye unatolewa. Hebu niambie. Nataka kujua.
Mama,
Nataka uniambie na mimi sitaki mchezo, wacha nikwambie Maureen.
pole.
Maureen, wacha kucheza na mimi.
Pole.
Maureen, usicheze na mimi.
Mama, pole.
Nataka uniambie ukweli. Pole si dawa. Hata wewe saa hii hujijui.
Mama, pole.
Hujijui.
Mama, huyo mtoto hata apimwe.
Hujijui. Hujijui, hujapimwa.
Mama, pole.
Unakutana na wanaume tu. Wanaume tu na hujui kama ni wagonjwa ama wako aje.
Hapana.
Hujui wako aje. Hujui. Haujui. Hujui. Hebu niambie.
Wewe uambie mama yako ukweli.
Hebu niambie ukweli Maureen. Ama hata wewe utaozea jela,
Maureen,
Hapana mama.
utasomea jela.
amka uambie mama ukweli.
Utasomea jela hata wewe.
Hapana.
Sasa ukilia utakuwa unamwambia nini?
Hebu simama.
Si uamke umwambie ukweli.
Mama.
Hebu amka.
Hebu niambie ukweli.
Amka ukae uambie mama ukweli.
Amka uniambie ukweli. Mmejuana for how long?
Aseme mumejuana for how long
Mama, hii mwaka tu.
For how long?
wewe na huyo jamaa?
Ni kwa hii mwaka.
Kwa hii mwaka. Na saa hii mwaka ndio umejuana na wote wawili, wanaume wote wawili. Na huyu kazini yako mlianza urafiki lini?
Na alikuwa anakuja nyumbani.
Alikuwa anakuja lini? Juu hata saa hii siwezi kumbuka hiyo miaka. Yeah? Si nakwambia unijibu.
Mama, vile alikuwa anakuja kunifunza.
Aki Maureen, umenitia aibu kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Sijui niseme nini mimi. Sijui niseme nini. Ile aibu umenitia sitawahi sahau.
Nakwambia mnaenda kuozea jela.
Hapana, mom, please.
Hiyo maneno unaniambia utaenda tukienda polisi utaongea hivyo.
Please. Please.
Utaongea hivyo.
Please.
Nakuuliza utaenda kuongea hivyo.
Mom, pole.
Utaenda kuongea hivyo. Hiyo story umenipea tukienda polisi. Utaongea hivyo. Utasema. Utasema hivyo. Utasema.
Mom, ninasema.
Utasema.
Huyu ali, acha mimi.
Utasema.
Mama huyu ali, director nipe hiyo stool nienda hapo nikae katikati yao.
Utasema Maureen. Maureen. Utasema. Nataka kujua kama hutasema. Maureen, hutasema,
Nitasema.
Na maelezo yote ninasema.
utaongea ukweli. Utaongea ukweli. Kwa nini uongei?
Nitasema.
Kwa nini uongei? Kwa nini uongei Maureen?
Mom.
Unakataa kuongea kwa nini? Nataka uongee. Nataka uniambie ukweli. Niambie ukweli. Hebu niambie ukweli.
Nimekuambia. Nimekuambia.
Unaenda kuozea jela.
Mama
Utaenda kuozea jela wewe. Wewe. Juu hata hutaki kujibu. Hutaki kujibu. Hutaki kuongea na hutaki kujibu. Hebu amka. Amka haraka. Sasa nataka tukifika polisi upeane maneno kama redio mpya. Nasikia? Kama redio mpya.
Okay. Hebu nikae katikati sasa kama hataki kuongea. Mama amekuambia aje sasa? Niambie alikwambia alijipata aje huko kwa msitu?
Ameniambia
Hata alijipata aje?
aliambiwa aende shule aombe ruhusa, apelekwe mahali apewe surprise
Aliomba ruhusa kutoka kwa nani?
kwa shule.
Mwalimu akampea ruhusa ya kwenda kupewa surprise.
Ati alipewa ruhusa. Uliambia mwalimu aje?
Uliambia mwalimu unaenda kupewa surprise? Ulisema aje?
Ulimwambia aje?
mwambia sikii poa.
Uliambia mwalimu usikii poa. Ukaomba ruhusa ya kutoka. Sasa wewe wenye ulikuwa unatoka ulikuwa unaenda wapi?
Kwenda kutana na yeye.
Na okay, wakati mnaenda kukutana na wewe ulijua huyu mwingine ako huko ama haukuwa unajua?
Sikuwa najua.
Na mbona unawadanganya wote?
Si hakuna mwenye nadanganya.
Wote ni wako.
Hapana.
Swali langu lingine, hizi viatu hizi. Director waonyeshe hizi viatu. Hizi viatu. Shule yenu inakubali mtu anaingia na hizi viatu?
Hapana.
Ulizitoa wapi? Viatu za shule ziko wapi? Juu hiyo baki imejaa tu manguo.
Wapi viatu?
Wapi viatu?
Ati nilipea rafiki yangu anibebe.
Mka exchange. Akakupea hizi, wewe ukachukua zile zingine. Huyo rafiki yako ako wapi? Ama pia alitoka kwa shule ameenda kufanya mambo yake kwa msitu.
Nilimwacha shule.
Hizi sio zake mama. Hizi viatu.
Hizi sio zake.
Hizi viatu sio zake.
Mimi hizi sizijui. Alitoka nyumbani akiwa na uniform full.
Full uniform.
Yes.
Akienda shule.
Na nilikuwa najua mtoto wangu ako shule.
Mama, ningependa kuuliza, si kwa ubaya. Huyu mtoto huwa ana perform aje shule? Si kwa ubaya.
Mbeleni alikuwa ana perform vizuri. Lakini form 4, form 3 mwisho, form 4
Ana perform poor.
amerudi nyuma.
So sasa yako form 4.
Saa hii ako form 4. Na nikawa namuuliza kwani masomo imekuwa ngumu ama kunaendaje?
But ana
Kaniambia pana mam, ni kulemewa lakini nitajaribu.
Nitajaribu.
Sasa saa hii ndio nimejua sababu yenye inafanya arudi nyuma.
Na perform poor.
Hafanyi vizuri hata kidogo. Grade yake imeenda chini. Mtu alikuwa anapata B, B plus, saa hii anapata C minus. Hebu niambie. Na ni mwaka wa mwisho. Kabla ifike nini amalizie form 4, si atakuwa anapata D
Amalizie form 4. Hata atapata E.
ama E.
Ama utapata F, maybe tunakupea mzuri na wewe maybe utapata F. Ama hata hautamaliza shule. Sasa huyu atakuwa drop out.
Hata si wacha
Huyu utadhani ameenda shule, kumbe sasa naye alichukua nguo akaenda mahali kucheza.
sasa wacha nikuulize, kama mungempata angerudi leo?
Ungerudi leo nyumbani?
Leo ungerudi leo kwanza, ungerudi.
Hapana. Hapana.
Ungerudi, ungerudi, ungerudi.
Ungerudi, si ndio? Mimi sikutetei. Siku hizi mafani wangu wanasema nalala side moja.
Ungerudi.
Mimi sitaki kulala side yoyote.
Ungerudi.
Mimi ukipigwa pigwa tu. Hata mama, acha nisonge nyuma kama nikupiga ukuwe na space.
Ungerudi.
Mafani waseme nimekaa katikati ndo
Ungerudi.
Hapana.
usipige huyu. Acha mimi nisonge nyuma upate space.
Hapana.
Ikiwa sasa hata alikuwa amepangiwa na hana habari.
Imagine wewe umepangiwa kuuliwa wewe.
Umepangiwa na huna hii. Unaona siku hizi kila wakati tunasikia tu story.
Kufanyiwa mambo mabaya na utupwe huko. Juu wana revenge.
Kila wakati story, msichana amepatikana, amechinjwa, amefanywa, wanawake wameuawa, wamefanyiwa. Na wewe unaambiwa unaenda kupewa surprise kwa msitu,
Hii ni nywele yako ama ni nini? Ni nywele. Si peace.
kwa msitu. Eh? Kwa msitu, na unafuata mtu, na wewe si mtoto, mtu mzima tu ako na miaka yake na akili zake.
Lakini mama, ulisema kuna miaka ngapi? Hiyo haiwezi kuwa na si 17 mama.
Ako na 17. Ako na 17. Si ni mimi nilimzaa? Hmm?
Wewe.
Ako na 17.
Uko na 17? Whichever time you are watching mama. Maybe mama uko na kitu ya kuongea, mimi sipendi ama wake jitetee ya mwisho sasa kwa mama. Mama fanya hivi, si wale wamefungiwa pale. Huyo DCI wangu Kithinja akifika, nataka pia huyo afike ndani kwanza. Afike huko sababu hatuwezi muacha nje, si pia yeye lazima afike huko.
Hapana.
Aeleze mbona anapelekwa kwa msitu na anakubali.
Na anakubali.
Na anajua sasa dunia imeharibika. Unapelekwa hadi huko pia wewe, sawa?
Eh, itabidi.
Hapana.
Mama leo usitafute sapa yake, atakula kwenye huko kwingine atakula huko sapa.
Itabidi. Itabidi. Itabidi.
Mama, pole, please.
Hapo hakuna pole juu hata hao wataenda kukesi na nani?
Lazima ukue hapo.
Lazima ukuwe hapo.
Sasa wewe Marcus, huyu pia tafuta kamba yake mfunge na timu yake pale.
Mama.
Utafungwa na timu yako hapa.
Hata yeye hapa anaenda, wao wanaenda kukesi na nani?
Na nani?
Mama,
Hakuna kesi.
Evidence iko wapi? Si ndio hii?
Evidence iko wapi?
naweza enda asubuhi.
Hapana.
Ndio uende utoroke leo usiku.
Kwani
Ng'o.
Hapana.
Wewe utatoroka leo usiku.
nitaenda kulala na mkora kwa nyumba?
Wewe huyu Zaya amekupimia.
Mimi sikuchekeshi, sikupei meno. Eh? Mimi sikuchekeshi, enda ulale huko upate adabu.
Hata huyu ali, wewe angalia
Tukutana kesho.
Sitarudia.
venye amegauka macho huyu.
Tutakutana kesho asubuhi.
Angalia venye amegauka macho. Huyu hakuna kulianalia hapa, unatubeba mafala hapa wewe.
Tutakutana kesho asubuhi. Sasa hivi unajifanya ati huwezi lia.
Huyu hakuna kulianalia huyu.
Si ni mang'aa? Si ni mang'aa?
Sasa wewe sikiza. Mama, hii shule inajiita.
Hebu muulize shule yake inajiita.
Mama, hadi wewe hujui shule.
Muulize inajiita aje, juu hata sitaki kutaja.
Hutaki kutaja walimu.
Isisikike. Wasisikie. Wasisikie isemekane nimewaharibia jina ya shule.
Walimu waseme umewaharibia jina ya shule.
Sitaki kutaja.
We, shule yako inajiitaje? Hey, hii shule ni ya wapi?
Sitaki kutaja hii shule.
We, kama umeona huyu mtoto na unasomanga na yeye comment, tujue shule yenu kwa sababu hawataki kutuambia shule.
Mimi shule siwezi.
Comment tuambie shule inaitwa aje, hii shule iko na hii skirt na hii na tai iko hivi. Okay, in short, kama huyu ni mwanafunzi wa shule yako, comment hapo utuelezee huyu anaitwa Maureen. Maureen Mutiva. Okay, mom, maybe do you have anything to say kwa camera maybe for the last word maybe, ama unataka kuongea na mom last word, ama mimi niambie mama aongee mambo yake tumalizane.
Mimi namwambia atanisamehe.
Haya, mwambie, sikiza, mwambie mama, usiniambie ati mimi namwambia, mwambie mama. Mimi namwambia.
Mama, nisamehe. Sitarudia tena.
Huyu ni mkora. Hiyo ni kilio gani?
Unaomba msamaha.
Mama, huyu ni mkora, hakuna kilio iko hapo.
Unaomba msamaha kwa nani? Kwangu mimi.
Mama, sitarudi.
Kwangu.
Sirudi tena.
Kwangu. Unaomba msamaha kwangu? Hmm? Acha nikwambie na usikize leo. Hebu shika masikio hivi. Unaona leo? Unaona leo?
Mama, pole.
Leo unalala ndani.
Hapana.
Kesho ufikishwe kotini. Tutajua kama utasomea hiyo jela ama utasomea shule za kawaida. Hivyo tu. Hakuna kitu ingine naweza ongea na wewe. Hakuna kitu ingine naweza ongea na wewe. Sikufichi.
Mama, pole.
Nakwambia hivi. Na nimesema hivi. Hmm? Sawa. Sawa. Pole ni after tumeongea, after umelala huko ndani, nijue kama nitakusamehea ama sitakusamehea. Hivyo tu. Hivyo nataka uwe funzo kwa wale wengine. Uwe funzo kwa watoto wale wengine. Ajue wewe ni mtu saburi gani. Hivyo tu. Hivyo tu.
Nasikia tunataka tujue wewe ni sampuli gani. Wewe ni sampuli gani? Eh? Ongea mambo yako ya mwisho basi. Omba msamaha sasa nimekupea leo.
Mama, pole mama, sitarudia tena.
Mimi sikusamehe.
Sitarudia.
Lakini huyu ako na crocodile tears.
Msamaha itakuja tu.
Ukilala huko ndani uoje, hata akipiga hata akipiga ama afanye nini, yote ni bure mpaka alale huko. Na nimekauka kukauka, alale huko.
Alale huko.
Na hiyo ndio mambo yangu ya mwisho. Sina mambo ingine naweza ongelelea. Juu ameniudhi, amenidhalilisha, ameniaibisha, sijui nipitie wapi, sijui niongee nini, sijui niseme nini.
Amekuharibia jina.
Hivyo tu.
Unaona mama yake amekuruka nani? So mimi sina lingine. Mimi sina lingine sababu pia muda umeisha na masaa imeyoyoma kulingana na sisi penye tuko, na pia sisi hatutaki usiku itupate huku. Na whichever time you are watching, mam fanya hivi. Wacha wewe niku mam huyu, wacha ningojea hao maaskari wakuje waamue. Na kenye mimi ndafanya ndabaki na huyu ndakwambia.
Sawa.
Magas, nisaidie na simu yangu. Yeah. Nisaidie na simu yangu. Mama, ndataka unionyeshe namba yako hapa uniandikie ni save. Unajua hii namba ilikuwa imetoka kwa huyu, nataka tu niandikie hapa namba yako ni save sababu ya 1 2 3. Ndio nitakuwa nakupigia. Msichana, mimi nabaki na wewe. Mama amesema nibaki na wewe. Juu unaenda kwa polisi. Unasikia juu ukienda kulala huko leo. Mama, mtoto wako ni mkora. Acha nikwambie tu. Mama, hata wewe unatudanganya, maybe mtoto ni mkora. Sababu mimi hata
Huyu mtoto ni hypocrite.
anasumbuanga nyumbani.
Sijaiona hivyo mimi.
Ukimtuma kwa duka anarudi haraka.
Kama ni yule mtoto unaweza sema mzuri, ni huyu wangu.
Ukimtuma kwa duka anarudi haraka.
Ni mtu wa kuficha true colors yake.
Basi mama, fanya hivi. Acha nimeisave hapa. Umesema nikusave mama nani?
Kezia
Kezia once.
Wanja Mwangi.
Yeah, wacha nikusave. Oh, mama unaniambia majina yote. Kezia, acha nikusave Kezia Wanja tu ndo nitakumbuka mama Maureen, si ndio?
Mama Maureen.
Hiyo siko sawa. Nimesave vizuri. So my people, mimi nimesema thank you with the mom. Wacha nikurelease. Enda tu, mimi mambo ikiwa acha askari afike kwanza juu askari hawezi kuja kuchukua hawa.
Aache huyu.
Aache huyu. Sasa ndakupigia, si ndio?
In case of anything, tena tukutane wapi? Tukutane wapi?
Please, Mom, please usiende.
We.
Wewe hakuna kitu kama.
Wacha kujifanya.
Mamu enda. Mjinga mpumbafu. Huyu ni crocodile tears yako nazo. Hii macho imekauka kaukau pepepe. Wacha tu mamu aende. Hii mambo yako tutadeal baadaye. My people, nimesema thank you juu. Wacha mama aende, tukimhitaji tutamwambia, sababu hakuna venye naweza release huyu aende na mam na hawa wako pale na askari hajafika. So if kama tukihitaji mam, juu mama amesema amefunga kazi, so ameenda kuangalia kazi, tukimhitaji ndo sisi tutarudi. Whichever time you are watching, my people, mimi nimesema thank you wherever you are. Kama ni usiku basi ulale salama, na kama ni mchana shinda salama na ufanye kazi kwa uzuri. Tupatane next time. Bye bye, peace.